Tumeona bado kuna kusuasua kwa wanawake. Kwa nafasi yako na namna ambavyo unaliendesha soko hili la hisa Dar es Salaam, nafasi ya mwanamke ni hipi na mikakati ni hipi kumsaidia huyu mwanamke na yeye akachangamkia masuala ya hisa?
Okay, kama ulivyosema ni kweli kwamba mchango wa watu mbalimbali katika jamii unatofautiana. Kwa mfano katika mambo ya uwekezaji yawezekana watu wa jinsia ya kiume wanashiriki zaidi kuliko watu wa jinsia ya kike.
Okay.
Na especially kwenye bidhaa hizi ambazo zinauzwa katika masoko ya hisa kama hisa zenyewe, kuna hati fungani na vitu kama hivi. Lakini najua pia akina mama wengi wanajihusisha sana na mambo ya kiuchumi, ila wengi wako kwenye ujasiriamali na vyanzo vyao vinakuwa tunavijua vile vile, kuna SACCOS, kuna vikoba, kuna microfinance, kuna benki. Kwa hivyo uwekezaji wanakuwa wanafanya wanaume, wakati akina mama wanachakalika vile vile na ukuzaji wa hiyo mitaji ambayo wakati mwingine wanaume wanakuja kuiwekeza katika masoko ya mitaji. Ila siku za hivi karibuni tumekuwa tukihamasisha sana akina mama vile vile kama njia ya kujiwekea akiba ya fedha kwa njia ambayo ni endelevu kwa ajili ya familia, lakini vile vile kama tunavyojua watoto, kuna mambo ya umri ukienda sana unatakiwa kuwa na akiba ambayo itakusaidia katika maisha ya baadaye. Na akina mama vile vile mchango wao katika mambo ya kiuchumi siku zinavyozidi kwenda na hamasa inavyozidi kuwa kubwa, inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ukilinganisha na zamani, kwa siku za hivi karibuni akina mama wameendelea vile vile kuchukua nafasi. Na sisi sasa katika soko zaidi ya huu mambo ya uwekezaji kwenye hisa, kwenye hati fungani, kuna mambo vile vile ya kiuongozi. Kwa mfano kwenye hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, tumekuwa tukihamasisha sana kwamba katika level za bodi, katika level za senior management, akina mama vile vile wawemo, na wakina mama wakiwemo inatusababisha kama nchi kutumia resources zote tulizonazo vizuri. Na akina mama tunaambiwa kwenye mambo ya fedha haya ni wazuri kuliko hata wanaume. Na vile vile hata kwenye management hizi wakiwepo katika level za bodi, katika level za maamuzi hizo za kikampuni inasaidia sana. Kwa hiyo tunahamasisha sana katika hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, katika chaguzi za bodi za wakurugenzi, katika chaguzi za management, akina mama wawemo, kwa sababu inasaidia katika sustainability ya hizi biashara, kusababisha ziwe za muda mrefu, the way zinavyoendeshwa. Kwa hiyo ndio kwenye maeneo ya uwekezaji, utunzaji fedha, lakini vile vile hata katika mambo ya uongozi katika kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa.
Umezungumzia kuhusiana na masuala ya kina mama kuwa katika ujasiriamali na tunaona kweli kweli ambavyo tunachangamkia hizi nafasi, lakini pia tunatamani kuona kina mama katika mtiririko wa ununuaji hisa na hata uwekaji hisa katika mashirika mbalimbali. Hakuna mpango ama mkakati wowote ambao umeuandaa kwa ajili ya hawa kina mama kama ambavyo tunaona vikoba na baadhi ya mashirika mengine ama taasisi nyingine za fedha walivyoweka utaratibu katika kutoa mikopo, lakini pia hata upande wa elimu kuhusiana na masuala ya hisa kwa hawa kina mama ambao ni wajasiriamali?
Kwa sasa hivi ambacho tumekuwa tukikifanya, tumeanza kwanza na vijana. Kwa sababu ni muhimu kwamba vijana wetu zaidi walio katika level za chuo pamoja na sekondari, kwamba elimu hii ya mambo ya uwekezaji na utunzaji rasilimali fedha ni vizuri ikawepo kwa vijana. Na umeuliza swali zuri kwa sababu hivi karibuni vile vile tulitembelewa na mmoja kati ya viongozi wetu wa nchi na akataka kujua statistics za wanawake versus wanaume katika mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo hiyo ikatufungua macho kwamba tunatakiwa tuwe sensitive katika kuhamasisha akina mama vile vile waweze kuhusika katika mambo ya uwekezaji katika soko la hisa. Kwa hivyo tunachokifanya ni kwamba baada ya hawa vijana ambapo tumekuwa tukifanya program nao kwa zaidi ya miaka 5 sasa hivi, tunataka vile vile tujikite kwenye eneo la kuhamasisha akina mama. Na kama nilivyosema, kwa akina mama ni zaidi tu ya uwekezaji, kuna masuala vile vile ya kushirikishwa zaidi katika uongozi, kwa sababu ni kitu cha kimsingi sana katika sustainability au uendelevu wa hizi biashara. Na statistics na data mbalimbali katika level za kidunia zinaonyesha kwamba akina mama wakishiriki katika mambo ya fedha na uchumi, uwezekano wa kufanikiwa hiyo kampuni unakuwa ni mkubwa zaidi. Na kampuni ikifanikiwa, hawa ambao ni wanahisa sasa, ambao ni wawekezaji, ndio wanazidi kufanikiwa na wao vile vile, na sustainability ya ile biashara inakuwa ni nzuri kama akina mama wakishirikishwa. Kwa hiyo tuna mpango maalum sisi katika level za kidunia. Kuna program ambazo zipo zinaitwa sustainability au ESG. Huwa wanaongelea mazingira, wanaongelea mambo ya social pamoja na mambo ya utawala bora. Katika mambo ya social haya kuna jambo la wanaita gender parity au usawa wa kijinsia. Kwa hivyo katika masoko ya hisa Ambacho tunakifanya katika level za kidunia, lakini hata katika level za kinchi na katika bara la Afrika ni kwamba tunahamasishana kwamba ni vizuri zaidi tukashirikisha akina mama vile vile. Kwa hivyo kwa mfano kila mwaka kuna ile wiki ya akina mama ile kama unakumbuka ya kidunia.
Ndio.
Huwa tunagonga kengele kwa sababu ya masoko ya hisa, waga tunagonga kengele wakati tunafungua soko na tunagonga kengele wakati tunafunga soko. Kwa hiyo huwa tuna siku maalum ambapo huwa tunaitisha mijadala na baadaye akina mama wanahusika katika kufunga soko au kufungua soko katika hiyo wiki, na ile vile vile ni kati ya hizo efforts za uhamasishaji.
Sawa, sasa kwa kumalizia, hebu tuwatoe ule ukungu ambao upo katika fikra za baadhi ya wanawake kuhusiana na masuala ya hisa, kwamba hakiwa na kiasi gani cha fedha anakaribishwa katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Mafikirio ya watu wengi, swali zuri sana umeuliza tena. Mafikirio ya watu wengi wanafikiri ukiwa na hela nyingi au umesoma mambo ya uhasibu na mambo ya fedha na mambo ya uchumi ndio unaweza ukawekeza katika masoko haya ya hisa pamoja na mitaji, lakini sivyo. Kwa mfano kuna kampuni ambazo hisa zake zinauzwa labda shilingi 200 na sisi pale kiwango cha mwisho cha uwekezaji ni hisa 10. Kwa hiyo 10 mara 200 ni shilingi ngapi?
Unapata shilingi 2,000.
2000. Na hiyo inakupelekea kumiliki, kwa sababu unajua mwanahisa huwa ni mmiliki, ndio maana yake. Hiyo inakupelekea kuwa mmoja kati ya wamiliki wa moja kati ya kampuni kubwa tu ambazo ziko katika sekta ya kifedha katika nchi hii. Kuna sisi kwa mfano DSE vile vile ni kampuni ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa. Hisa zake sasa hivi nafikiri zinauzwa shilingi 1200. Kama kiwango cha chini cha hisa ni hisa 10, inamaanisha unatakiwa kuwa na shilingi 12,000 tu ili uweze kuwekeza na kumiliki kampuni ya DSE. Kwa hiyo ukiangalia swala kiwango ni kidogo sana ambacho nafikiri watu wengi tu akina mama, aidha mjasiriamali au mfanyakazi au hata mkulima au shughuli mbalimbali za kiuchumi unazozifanya, kuweka shilingi 2000 au 5000 au 10,000 kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya maisha ya watoto wako, baadaye mambo ya shule, ukipata shida kwa mfano kuuza hisa ukapata pesa na ukampeleka watoto wakiwa wameugua kwa mfano, lakini vile vile wewe baadaye nguvu zinavyokuisha unatakiwa kuwa na akiba ambayo itakusaidia wakati wa ule wa pension. Na masoko haya ya hisa na mitaji yapo kwa ajili ya kusaidia jambo hilo. Kwa hiyo ni vizuri kwamba umeuliza hili swali, lakini ni kwamba ni kiwango kidogo tu, na niwahamasishe sasa akina mama kupitia kipindi hiki waendelee kufuatilia zaidi kuhusiana na masoko ya hisa na faida zinazopatikana kutokana na uwekezaji katika masoko ya hisa, kwa maana ya faida hizo za magawio wanayogawa, lakini vile vile maongezeko ya mitaji na ukuaji wa utajiri wao kama bei zinaendelea kupanda katika soko la hisa. Lakini vile vile kuna hati fungani za serikali ambazo zinauzwa na sisi vile vile ziko pale sokoni zinauzwa, ambazo tunasaidia katika kukuza uchumi wetu kwa kununua hizo hati fungani za serikali. Yote haya kama kina mama wakiweza kushiriki kama nchi tutapiga hatua kubwa zaidi kuliko ikiwa kwamba akina baba ndio wanashiriki zaidi.
Kiongozi, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri kwenye majukumu yako. Msikilizaji wa Mamamia, huyo ni afisa mtendaji mkuu kutoka soko la hisa Dar es Salaam DSE, Moremi Marwa. Kwa hiyo kina mama jamani, hima changamkie nafasi hiyo kwenye soko la hisa. Asante sana na karibu sana.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Shukran sana.
Na sisi tutaendelea kutoa elimu zaidi kwenye kundi letu ambalo tulikuwa tukiliongezea thamani, kundi la mama lishe ambalo limekuwa likijiona kama ni kundi la wanawake ambalo liko chini kabisa, lakini wana uwezo wa kumiliki hisa, lakini pale ambapo tutawapa elimu sahihi. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kushirikiana kutoa elimu zaidi ili hawa kina mama wapate uelewa na wao waweze kuwa wamiliki wa hisa. Ni saa 5:14, sisi bado tuko hapa mpaka 6 kamili za mchana.